Katika dini yetu ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu ametuhimiza sana kuwatunza wazee na kuwafanyia mema na hisani kadri tuwezavyo. Ibada ya kuwatunza wazee ina fadhila kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mama Maryam Mwinyi ameyasema hayo kwa nyakati tofauti katika hafla ya kuwakabidhi futari na sabuni wazee wanaoishi Sebuleni na Welezo katika mkoa wa Mjini Magharibi. Mama Maryam Mwinyi ameeleza kuwa anafahamu wazee wanahitaji mengi, lakini amewahakikishia kuwa serikali inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi inazitambua changamoto zao na itaendelea kujitahidi kuzifanyia kazi hatua kwa hatua.
Nafahamu mnayo mahitaji mengine mengi mbalimbali, lakini naomba niwahakikishieni kwamba serikali inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inazitambua changamoto zenu nyingi na itaendelea kuzifanyia kazi kadri itakavyowezekana.
Pamoja na hayo, Mama Maryam Mwinyi amefikisha salamu za upendo kutoka kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuwatakia heri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mama Maryam Mwinyi ameongeza kuwa kuna idadi kubwa ya watoto yatima, wazee wasiojiweza, wajane wenye kipato kidogo, watoto waliotelekezwa, walemavu na makundi mengine yenye mahitaji maalum ambayo yanahitaji msaada.
Kuna idadi kubwa ya watoto mayatima, wazee wasiojiweza, wajane wenye kipato kidogo, watoto waliotelekezwa, walemavu na makundi mengine mengi yenye mahitaji muhimu.
Naye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Abeda Rashid Abdallah ametoa pongezi kwa Mama Maryam Mwinyi kwa hatua yake hiyo ya kwenda kuwasalimia na kuwapa futari wazee hao.
Kwa kuja siku hii ya leo, kuja kwa wazee wetu. Wazee wetu kama unavyowaona wameng'ara, wamependeza, na yote kwa sababu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa kwa upande wake amempongeza Mama Maryam Mwinyi na kueleza jinsi wazee wa Sebuleni na Welezo walivyofurahi kwa kupata ugeni huo.
Wazee wetu leo wanajisikia kweli kweli, manake leo nadhani wanatoka hapa furaha yao naijua mimi, maana huwa nakuja huku nawatembelea.
Na wazee hao kwa nyakati tofauti wametoa shukrani zao kwa Mama Maryam Mwinyi kwa msaada wake huo wa futari na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa neema ili aendelee kuwakumbuka wazee hao.
Lakini Mwenyezi Mungu akupeni hatua njema na baba na mama, akuondolee matatizo, na serikali yetu Mungu aiondolee matatizo.
Kwa siku ya leo, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mama umekuja kutukagua. Barakallahu alazim. Mwenyezi Mungu akufariji leo na kesho, akuendeleze leo na kesho, akupe umri mrefu, umuendeleze na baba yetu kiuhakika, maana sisi tunawakaribisha.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie baraka pamoja na wazee wetu, pamoja na rais wetu, pamoja na rais Mama Samia, tunampa hongera